Shule ya upili ya St. Patrick's Ofafa na wakazi wa jamii za eneo bunge la Makadara, mtazamaji, sasa watanufaika na maji safi na salama baada ya mradi wa maji na usafi wa mazingira kuzinduliwa na kampuni ya kusambaza mafuta nchini Kenya Pipeline. Kisima hicho cha maji kina vifaa muhimu ikiwa ni pamoja na mifumo ya sola, mitambo ya kusukuma maji, mnara wa maji na matenki ya kuhifadhia maji ili kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa shule na jamii yenye wakazi takribani 25,000. Akizungumza wakati wa kuzindua mradi huo, mkurugenzi mkuu wa KPC ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya wakfu wa KPC Joe Sang amesema kuwa KPC inalenga kuboresha maisha ya jamii kupitia kuimarisha ufikiaji wa rasilimali muhimu.
And this school here today is a few kilometers from our head office, and we feel indebted to support the communities because today we want to be known for the other things that we do as a company, other than, of course, delivering strong business performance, paying dividends to our government, but also the soft things that we do for the communities and empowering the less fortunate in society. And this is one of them, which I'll say we've touched very young lives. You've heard the testimony of the students here. They've been struggling with water. They've been struggling with their toilets. And today, it will be a thing of the past.
Na kwingineko, mtazamaji, shirika la